Tunaendelea ofisi ya Makamu wa Rais, Mheshimiwa Saada Salum Mkuya, mbunge wa Welezo.
Kati ya mambo yaliyokubalika katika mkakati wa kutatua changamoto za Muungano ni pamoja na kugawana ajira zilizopo katika taasisi za Muungano. Je, ni kwa kiasi gani mkakati huo umetekelezeka?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Saada Mkuya Salum, mbunge wa Welezo, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwongozo wa ajira katika taasisi za Muungano wa asilimia 21 kwa Zanzibar na asilimia 79 kwa Tanzania Bara unatekelezwa kwa mujibu wa waraka wa serikali kumbu namba CDA 279/350/01/D/95 wa tarehe 10 Mei mwaka 2013. Tangu kutolewa kwa mwongozo huo umetekelezwa kwa asilimia 82.7 kwa Tanzania Bara na asilimia 18 Tanzania Zanzibar. Changamoto iliyopo katika kupata taarifa sahihi za Wazanzibari wanaopata ajira katika taasisi za Muungano ni kutokana na anwani zao za Zanzibar badala ya wengi wanaotumia anwani za mikoa ya Tanzania Bara. Mheshimiwa Mwenyekiti, taasisi zote za Muungano zina mwongozo wa utekelezaji wa makubaliano hayo na zinaendelea kuzingatia utaratibu huo pindi wanapopata fursa ya kuajiri.
Mheshimiwa Saada.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na namshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu. Lakini Mheshimiwa, kabla sijauliza maswali yangu mawili ya nyongeza, nilikuwa nimepata confusion kwa sababu anasema Mheshimiwa Waziri kwamba mwongozo umetekelezwa kwa asilimia 82.7 kwa 18, ambayo inawezekana ikawa ni jambo zuri sana. Lakini vile vile anasema kuna changamoto. Kwa hivyo hizi statement zenyewe zina contradict, Hata hivyo na maswali mawili ya nyongeza. Huu mchanganuo wa asilimia 82.7 kwa Tanzania Bara na asilimia 18.3 umetumia vigezo gani? Manake huu mchanganuo, yani success hii rate, umetumia vigezo gani? Lakini la pili, as far as I understand kwamba ni karibuni tu hivi kumetolewa kumbushio kutoka Wizara inayoshughulika na Utumishi wa Umma kwamba baadhi ya taasisi hazitekelezi agizo hilo. Baadhi ya taasisi hazitekelezi agizo hilo. Lakini swali langu ni hivi, kutokana na miongozo hii kutolewa bila kuwa na utaratibu wa kisheria, je, ni nini serikali itakuwa inaandaa miongozo hii ikiambatana na utaratibu wa kisheria ili tuone kwamba hizi taasisi pamoja na mambo mengine zinatekeleza hii miongozo kwa mujibu wa sheria?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Saada Mkuya Salum, mbunge wa Welezo, kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Saada ambaye amekuwa akifuatilia sana masuala ya Muungano na hasa changamoto za Muungano. Ni Mheshimiwa mbunge ambaye kwa kina mama tunasema ni mama wa nguvu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba majibu tuliyoyatoa hayana confusion. Ni majibu ambayo yamenyooka kwa sababu mwongozo ule unazungumzia asilimia 21 Zanzibar na asilimia 79 Tanzania Bara. Sasa kilichokuja kutekelezwa ambapo kwa Zanzibar ni asilimia 18.3 alafu bara ni asilimia 82.7, ambapo pengine yeye anadhani ule ndio mkanganyiko. Tumetoa sababu, Mheshimiwa Saada Mkuya, kwamba tumepata ugumu sana wa kujua Wazanzibari ambao wanaajiriwa kwenye taasisi za Muungano kwa sababu wengi wanatumia anwani za bara. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tangu serikali ya awamu ya tano ingie madarakani, miaka miwili tulikuwa na zoezi la kuhakiki watumishi hewa na vyeti hewa.
Kwa hiyo serikali haikuweza kuajiri, ndio maana hizi asilimia hazikwenda juu sana. Na hata hivyo nimpe mfano mmoja. Wizara ya Mambo ya Nje katika ajira za mwaka wa fedha 2014-15 waliajiri watumishi 28, lakini kati ya 28 watumishi 7 wote ni Wazanzibari, na ukipiga asilimia ni asilimia 25 ambayo ni iko juu zaidi ya asilimia 21 kwenye mwongozo. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali la pili anasema baadhi ya taasisi hazizingatii, hazitekelezi mwongozo huu, na kwamba je, kwa nini ili utekelezaji uwe na nguvu tusiwe na sheria? Wazo lake ni zuri kwamba pengine mwongozo unaweza usitekelezeke lije swala la sheria, lakini muhakikishie kama ziko taarifa ambazo mheshimiwa mbunge anaweza akatuletea ofisini kwamba taasisi zifuatazo hazitekelezi, bado serikali tuna uwezo wa kuzitaka zitekeleze hata kama sheria haijatungwa. Kwa hiyo mawazo yake ni mzuri, ni mazuri Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante, umemjibu vizuri na yeye ameitikia, kwa hiyo atakufuata baadaye. Mheshimiwa Faria.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniona. Mimi nilikuwa na swala moja tu dogo la nyongeza. Je, ni lini Zanzibar kutakuwa na ofisi au kurugenzi inayoajiri kwa shughuli za muungano baada ya kuzifuatilia bara?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Fakharia. Mheshimiwa Fakharia alikuwa kamishna mwenzangu kwenye Tume ya Utumishi wa Bunge. Najua kabisa uwezo wake wa kuwakilisha Wazanzibari. Kwa kweli hoja aliyoitoa Mheshimiwa Mwenyekiti ya kuwa na kurugenzi kule Zanzibar si jambo baya, lakini muhakikishie kwamba mpaka sasa tunavyokwenda, na ndiyo maana tukaja na utaratibu wa huu mwongozo ambao tuliamini kama serikali kwamba tunaweza tukatatua changamoto. Kikubwa ni kile ambacho Mheshimiwa Saada amesema, kuzibana taasisi zinazohusika zihakikishe kwamba wanazingatia ule mwongozo katika kuajiri, lakini wazo lake pia si baya, serikali inaweza ikalitafakari.
Asante kwa majibu sahihi.